Nani ameiba furaha yako? Umeshawahi kujikuta katika hali ambayo furaha yako imepotea? Kuna wakati kwenye maisha unaweza ukajikuta ukagundua kwamba mbona ile furaha niliyokuwa nayo haipo tena? Mbona nilikuwa mtu mwenye furaha, mwenye uchangamfu, lakini furaha haipo? Na wakati mwingine unaweza ukajishangaa ukasema, hivi furaha yangu imeenda wapi? Kwa uzoefu wangu ni kwamba kuna vitu vitano ambavyo vinawaibia watu furaha zao. Na wewe ni muhimu kuangalia, pengine kimojawapo kati ya hivi au zaidi ya kimoja kimeiba furaha yako, au kama furaha yako haijawahi kuibiwa, basi ni vizuri kuvizingatia vitu hivi ili visije vikakuibia furaha yako hapo kesho. Jambo la kwanza ni kosa uliolifanya. Kuna watu wengi sana ambao furaha yao imeibiwa kwa kosa ambalo waliwahi kulifanya huko nyuma. Kwa sababu ya lile kosa wanajutia, kwa sababu ya lile kosa wanajilaumu, kwa sababu ya lile kosa wamejiona hawafai. Wakati mwingine ni kwa sababu kosa hilo limeacha kovu na alama katika maisha yao. Kila watu wanapowaangalia wanaonyeshea vidole. Wakati mwingine ni kwa sababu watu wanaendelea kuwahukumu na kuwasema vibaya kwenye kosa hilo. Kwa sababu hiyo furaha yao imeibwa na kosa ambao waliwahi kulifanya. Jambo moja muhimu la kukumbuka sana ni kwamba cha kwanza, Mungu si kama mwanadamu. Wanadamu watashikia bango kitu ambacho Mungu alikwisha samehe na kusahau. Kitu kingine cha pili cha kugundua ni kwamba kuna vitu lazima ujisamee wewe mwenyewe bila kujali ni vigumu vya namna gani ambavyo viliwahi kutokea. Jambo la tatu cha kujua ni kwamba kuna watu wengi ambao waliwahi kukosea kama wewe, lakini leo wameweza kuendelea mbele zaidi. Usiruhusu kosa moja uliolifanya likusababishe wewe ukose furaha. Kumbuka siku zote kuna fursa nyingine ya wewe kuendelea mbele na maisha yako. Ukiendelea kujutia kosa lako, haliwezi kurudisha furaha. Ni kule kujisamehe kwako, kuamua kuendelea mbele ndiko kunako kurudishia furaha kwenye maisha yako. Jambo la pili ambalo limeibia watu wengi furaha ni kufeli au hasara ambayo mtu aliwahi kuipata. Alichukua pesa yake aliyoweka akiba kwa muda mrefu, akaanzisha biashara ikafeli. Alijaribu kufanya jambo fulani likafeli. Alienda kulima akafeli. Kuna hasara aliipata kutokana na kitu alichokifanya. Kwa sababu hiyo amekosa kabisa furaha kwenye maisha yake. Kumbuka kwamba ukipoteza haimaanishi huwezi kupata tena. After all, usisahau jambo hili. Kile ulichokipoteza ni wewe ndio ulikipata pale mwanzoni. Tafsiri yake ni kwamba bado unaweza kukipata hicho ulichokipoteza au zaidi ya kile ambacho ulichokipoteza. Unapopata hasara au unapofeli, swala kubwa na la msingi zaidi ni kupata masomo ya kujifunza kutokana na kile ambacho ulikosea katika kufeli kwako. Ukipata yale masomo yachukue ili uyatumie baadaye ya kusaidia usifeli zaidi. Kumbuka, kila unapopata hasara au unapofeli ni njia ambayo Mungu anaitumia kukusaidia ili kesho usifeli zaidi ya ulivyofeli leo. Jambo la tatu ambalo limewasababisha watu wengi sana kupoteza furaha na furaha yao imeibiwa ni kumpoteza mtu. Mtu ambaye ulimpoteza. Pengine ni mzazi wako, pengine ni mlezi wako, pengine ni mpenzi wako au mtoto wako. Na kumpoteza, inawezekana umempoteza kwa njia ya yeye kuondoka kwenye maisha yako akiwa bado yuko hai, au kwa sababu ya ugomvi mliofanya, mmekutana ugomvi, mmetofautiana na umempoteza. Hamna tena mawasiliano, mnachukiana, mnasema maneno ya ovyo, hauna nafasi tena kukaa naye chini, hauna nafasi ya kufurahia naye. Hilo jambo limeiba furaha yako. Lakini pengine inawezekana ni mtu ambaye amepotea, kwa maana ameondoka kabisa duniani, amefariki. Imewasababisha watu wengi sana furaha yao ibiwe. Jambo ambalo unatakiwa kulijua ni kwamba kuna vitu katika maisha ambavyo viko ndani ya uwezo wako na kuna vingine haviko ndani ya uwezo wako. Kwa mfano, mtu ambaye tayari amekwisha ondoka duniani, ni kweli unapata maumivu, ni kweli inaumiza sana, lakini haiwezi kubadilisha ukweli kwamba hauko naye tena katika maisha yako. Hii ukiendelea kuifanya kuwa ni kitu cha kuibia furaha, ni kana kama kusema kwamba utaishi maisha yako hivyo milele na utakuwa namna hiyo. Mtu ambaye ameamua kuondoka kwenye maisha yako ni mpenzi, pengine uliwekeza kwenye maisha yake, ulimjali, ulimthamini. Na wakati mwingine unajiuliza ni sababu ipi ambayo imemfanya aondoke? Hauna majawabu. Wakati mwingine unajiuliza, hivi mimi ninakosa gani? Nimepungukiwa na nini? Wakati mwingine shida hata sio wewe, shida ni yeye mwenyewe. Ameamua, umejaribu kile ulichoweza, lakini ameondoka. Haitasaidia ukiendelea kulia, kujifungia ndani, kutoa machozi kila siku. Haitasaidia chochote. Unachotakiwa kujua ni kwamba kuna wakati lazima ukubali kufungua ukurasa mpya wa maisha yako. Na wakati mwingine unatakiwa kukumbuka kwamba Mungu anapoondoa kitu ulichokiona ni kizuri kwenye maisha yako, ni kwa sababu ana kitu kizuri zaidi anataka kukuletea. Jambo la nne ambalo limeibia furaha watu wengi sana ni kwamba mtu unayempenda anacheza na hisia zako.
Kuna watu ambao wakishajua unawapenda wanacheza na hisia zako, wanafanya mambo ambayo wanajua yanakuumiza, wanazungumza maneno ambayo wanajua yatakutoa machozi, wanafanya vitu ambavyo wanajua kabisa vitakuumiza sana. Kwa nini? Kwa sababu anajua unampenda sana, huwezi kwenda mahali kokote. Anacheza na hisia zako. Na hii ni kitu ambacho ni muhimu sana kukijua. Ukifahamu jambo hili kwamba huyu anaibia furaha yangu kwa sababu anacheza na hisia zangu, kuna mambo yafuatayo unaweza ukayaangalia. Cha kwanza, inawezekana ni kweli hakupendi sawasawa, pengine wewe ni mtu tu anayekutumia na kwa sababu hiyo anaamua kukufanya chochote kile. Cha pili, inawezekana ni kweli alikuwa anakupenda, lakini sasa upendo umeisha au umepungua, kwa hiyo hajali tena maumivu ambayo unayo. Na mwingine ni kwa sababu anataka muachane, ameona kabisa ana njia ya kukuambia kwa maneno yake, anaamua kukuambia kwa vitendo vyake. Na hii imesababisha watu wengi sana furaha yao ipotee. Sijajua wewe kama umeshakutana na hali hiyo, lakini cha msingi cha kuzingatia ni kwamba wakati wote ule ukimwona mtu anacheza na hisia zako, ni ujumbe anakupatia. Kikubwa ni kutafuta kujua nyuma ya ujumbe anaokupatia anamaanisha jambo gani. Jambo la tano ambalo limeibia watu wengi sana furaha ni kushindwa kujisamehe. Watu wengi bado wanaendelea kuteseka na kushindwa kujisamehe. Kwanza, kwa makosa ambayo waliyafanya wao wenyewe. Wamegundua kwamba ni makosa yao wao wenyewe. Lakini pili, kuna makosa waliyafanyia watu wengine, na makosa hayo yamewasababisha washindwe kabisa kujisamehe kwenye maisha yao. Kumbuka, haitasaidia chochote kama hautajisamehe. Na watu wengi ambao wameshindwa kujisamehe wameishia katika kufanya vitu vilivyoshtusha jamii. Wengi wao wameishia kunywa sumu, wengine wamejinyonga kwa kukosa kujisamehe. Kumbuka jambo hili, hakuna jambo gumu, hakuna kosa kubwa ambalo Mungu hawezi kusamehe. Hakuna kosa kubwa ambalo linaweza likakufanya wewe ukose thamani mbele ya macho ya Mungu. Bado unayo nafasi na fursa ya kufungua ukurasa mpya na kuanza maisha mapya. Jisamehe nafsi yako na roho yako na vitu ulivyovifanya, na amua sasa Mungu akusaidie uvuke hapo ulipopita. Inawezekana kuna wengi wataendelea kukunyoshea vidole, inawezekana kuna wengi wataendelea kukulaumu, inawezekana kuna wengi wataendelea kukusema na kukukumbushia mara kwa mara yale uliyofanya. Lakini usisahau kujisamehe wewe mwenyewe ni tiba namba moja unayohitaji kabla hata mtu mwingine hajakusamehe. Sijajua kama kuna chochote kati ya haya kimewahi kukuibia furaha yako au sasa hivi kinakuibia furaha yako. Niandikie hapo chini kwenye comment ili tuweze kusaidiana zaidi na tuhakikishe tunaishi maisha yenye furaha. See you at the top.